Kazi mo baby, kazi mo izi kazi. Masemeji yangu wa Kikuyu, munasikiaje? Munasikiaje vile mumeambiwa ukora, uporocho mingi kutoka kwa kamutu kanaitwa Gachagua? Mkikuyu useless idiot. Wakikuyu wacha ukabila. Wakikuyu msifikirie ati nyinyi ndio wengi Kenya hii, Waluhya ndio wengi. Wacha ukabila, jipende vile mnajipenda. Penda wengine. Masemeji. Mimi ni semeji yenu na nawaambia ukweli. Ukabila mingi kuachana nayo. Mumefuata mtu anaitwa Gachagua na kimutu kidogo kimeingia parliament. Sio kirasi ya Moses Kuria, sio kirasi ya Ndindi Nyoro, sio kirasi ya Kimani Ichung'wah. Ni kamutu kameingia parliament kutoka Mathira. Ruto akakakuweka kakwe deputy president. Wakakaleta majenzi aka kamuntu. Patara kakae na Ruto wakati wa majenzi kakakimbia Mombasa. Baada ya president kuongea naye kanaongea. Tuongee ukweli. Ni wapi Wakikuyu mmeona vitu aina hiyo? Sio ni ukumbavu. Yaani Wakikuyu mmefika pahali kila Kenya mzima wanawaona kama watu wa ukabila. Wacha ukabila, ukabila ni kitu mbaya. Huyu rais sahi in Africa is the best. Anatambulika na presidency yote ulimwengu mzima sababu ako smart. Ruto ako na akili mingi kuliko hata Uhuru Kenyatta, kuliko mtu yote. Very sharp. Na amekati weight vizuri, amekuwa kama presidency wote, hata Obama mwili kidogo. Huyu wa France mwili kidogo. Sio vile Gachagua alikuwa anasema wamekonda masikio kubwa, sababu Gachagua ni mtu kumbavu, ni wazimu, chaneko, mugoroki. Wakikuyu hamuna mtu hapa, ni takataka, muko na kitu kinaitwa Gachagua na ni mavi. Wacha ni mseme ukweli. Mtu wa useless, the most useless person Wakikuyu wamekuwa forever ni huyu Gachagua. Wakikuyu mkiangalia vizuri, mlikula kiapo sababu ya Kenyatta, mkasema uongozi uweze enda kwa Wajaluo. Hata Uhuru Kenyatta alikuwa anatanganya Raila ati tusalimiane, nitakutetea ukuwe rais. Uongo, sababu baba yake alikula kiapo uongozi uwezi enda kwa Wajaluo na angepita kinyume ya hiyo, so alikuwa anachezea Raila. Wale watu ambao wameibia Raila kura Kenya hii ni Wakikuyu. Kibaki mwenye hata akufe na akufe na alale mbaya zaidi, hata kama ni kukufa akufe mara mbili. Yeye ndiye alileta shida Kenya. Aliibia Raila Odinga kura 1.8 million votes. Hata mbinguni Mungu arudi hawezi akaona mbinguni, sababu ni mwizi wa kura mbaya. Tuongee ukweli. Mnachukia Wajaluo ni watu wazuri. Baba ya Raila alipewa uongozi na wakoloni, akasema Kenyatta atoke. Kumbe Kenyatta mwenye anapewa hiyo uongozi na Jaramogi ni shetani. Shetani mbaya. Ile shetani mbaya. Tuongee ukweli. Eh? Sasa huyu president amefanya kazi, ameajiri walimu kuliko president yote. Hao wamekuwa kuliko Moi, kuliko Kibaki, kuliko Uhuru Kenyatta, kuliko baba yake. Amechenga Uhuru huyu Gachagua anasema nyinyi Wakalenjin, nyinyi Wakalenjin, bila Wakalenjin Moi ndiye alichenga Moi Sports Center Kasarani, stadium kubwa, na ni Mkalenjin. Akachenga Nyayo Stadium. Kama sio Moi hatungekuwa na stadium. Hao Wakikuyu wote wameongoza, hata huyu Uhuru Kenyatta hakutujengea stadium. Ni bure, ni maringo. Na lakini Wakikuyu wanalinga. Sisi utamaki nyoko nyoko ya ukumbavu ya pralifaki ni mingi. Ni kweli nasema. Huyu Ruto ameingia, amechengea Kalonzo Musyoka stadium. Ameenda huko kwa Chill. Amechenga ma stadium, amechenga kitu kubwa. A convention center huko Bomas of Kenya ni kama ile Philadelphia huko Philly, Philadelphia. Kubwa. Sababu hiyo randi imekaa idle. Sababu ako na akili anaangalia mbele. Hakuna president yako na akili kama yeye. Alafu amechenga Talanta na akanemu Raila sababu Raila ameipigwa kura na Wakikuyu. Wakikuyu ndio wameibia Raila kura. Hakuna uchaguzi Raila ameshindwa, ni hii ya Ruto tu. Ni hii ya Ruto, na Ruto hakutaka na huyu hakutaka Raila akuwe president.
Ni kweli kila mtu anajua ni kwa Kikuyu kwameibia Raila ameenda kwa kaburi. Hata huyu chokora chokora biba anaitwa Gachagua, baba amekufa, hakuona mwili yake, hakuona kaburi yake, hakuona jeneza yake, sababu ni mtu kumbavu, roho mbaya. Wakikuyu, mbona mnakuwa na tabia mbaya hivi masemeji? Kwae, kwa nini mnajipenda? Mnatanganywa ati Ruto ni mbaya. Ruto amejenga barabara. Uhuru Kenyatta alitoa reli na akescalate price mpaka huko kwao kwa family Naivasha. Ruto ndiye ametoa apeleke kwa Wamasai, kwa Wakalenjin, kwa Wakisii, kwa Wajaluo, kwa Waluhya, iende na iende Uganda, iende nchi ingine. Mtu mzuri. Nimesema walimu 100,000 ameajiri. Affordable housing, utajiri ya nchi hata Amerika ni nyumba. Amefanya kazi. Mabarabara hata North Eastern ni yeye tu amejenga. Kila pahali ni mabarabara. Hii Rironi unaona ma accident leo, mkuu wa polisi kutoka Nyandarua amekufa sababu ni barabara moja. Yeye ni yeye sababu ako na akili kuliko Uhuru Kenyatta, kuliko Moi, kuliko Kibaki. Mtu ako na akili anapenda ulimwengu, lakini takataka kama muntu yenu takataka, kitu mbaya kinaitwa Gachagua, kitu mbaya, sura mbaya wote, hata kina Matiang'i, hata Kalonzo ni kitu kidogo. Huyu ni mtu anapenda ulimwengu mzima. Wakikuyu mnatumikwa kama takataka, kama tishu. Yaani kwa Kikuyu akili ni ndogo, wacha niseme ni masemeji. Yaani mnatanganywa ati sasa Ruto ni mbaya. Ruto amewafanyia nini? Kazi yote amewapea. Ma CS yote, ma PS, kila kitu. Ma CEOs yote ya parastatals ni nyinyi. Ni nini Ruto ako mbaya? Ruto ni nini hajafanya? Amefanya kazi kuliko mtu yote. Hii Talanta Stadium kama ni Uhuru Kenyatta angeita Raila sababu hapendi Wajaluo, angeita anko yake Muho, George Muho, ama angeita John Michuki ama Kibaki mwenyewe, angeita Raila. Raila anapenda Wajaluo, anapenda kabila yote. Yaani Wakikuyu kuwa na heshima, wacha ukabila. Na ndio mimi nasema nimeoa kwenu, lakini ukabila ndio mko nayo mingi, chuki mingi. Ruto is the best kuliko Wakikuyu wale ma presidents. Kuwa na heshima. Thank you. Aye kazi mo Kipchumba Chui mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.